Waziri wa Elimu wa Kilimo Mheshimiwa Japhet Hasunga ameunda timu ya watu watano kuchunguza uuzaji na ulipaji wa zao la korosho katika msimu wa 2018-2019 baada ya kubaini udanganyifu mkubwa kwenye zao hilo kusababisha mabilioni ya fedha kupotea. Kutoka jijini Dodoma, George Mbara na taarifa zaidi.
Mheshimiwa Hasunga amesema ubadhirifu huo umebainika baada ya kuonekana kuwepo na udanganyifu kwenye malipo na majina hewa kuanzia kwenye ngazi ya vyama vya msingi hadi vyama vya ushirika, licha ya kamati za ulinzi na usalama za mikoa husika inayolima zao hilo kufanya uhakiki.
Malipo kwa baadhi ya watu ambao sio wakulima, baadhi ya watu ambao hawakuleta korosho pale kwenye chama cha msingi, lakini majina yao yapo kwenye malipo ya mwisho na wamelipwa. Na jumla ya fedha ambazo zimelipwa kwa watu ambao sio wakulima ni milioni 222,328,867. Hiyo ni kwenye chama kimoja tu.
Mheshimiwa Hasunga pia amewataka wakulima wote waliojiandikisha kuuza korosho zao na hawajapata fedha mpaka sasa kujitokeza wakiwa na vielelezo vyao ili kusaidia uchunguzi na kupata stahiki zao.
Sasa kama pale wakulima hao wanaonekana wanadai, basi washirikiane, wapeleke majina yao kwenye kamati za ulinzi na usalama, lakini washirikiane na hii kamati tutakayoiunda kuwathibitishia hii kamati kwamba sisi pamoja na kwamba mnasema mmemaliza kulipa, sisi hatujalipa. Itatusaidia kujua kama kuna udanganyifu katika malipo ya mwaka huu.
Aidha, Mheshimiwa Hasunga ameagiza ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG kuichunguza bodi ya korosho kuhusu matumizi batili ya kiasi cha shilingi bilioni 53.2 zilizobaki kwenye akaunti ya mfuko wa wakfu wa kuendeleza zao hilo uliofutwa tangu Desemba mwaka 2016.
Hivyo basi tumeamua kwamba ili tujiridhishe kwanza na hizi fedha hizi kwamba zilizobaki zilienda wapi, lakini tujiridhishe na matumizi yake na tuone kama kuna vibali vilitolewa na ni nani alitoa hivyo vibali. Tumeamua kumwagiza CAG aende akahakiki fedha hizi.
Katika msimu wa manunuzi wa korosho kwa mwaka 2018-19, zaidi ya tani 222,561.2 za korosho ghafi zilikusanywa huku zikikadiriwa kuwa na thamani ya shilingi bilioni 723.8 ambazo serikali iliahidi kununua kupitia bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko, huku fedha hizo zikitolewa na Benki ya Maendeleo ya Wakulima. Kutoka jijini Dodoma, George Mbara, ITV.